Maoni ya watu hapa kwa Maimartha yamekuwa ni mengi sana baada ya Maimartha bwana kuwa amempigia simu Haji Manara na kuzungumza naye kuhusiana na issue nzima ya yeye kuoa mwanamke ambaye inasemekana ni mdogo. Maimartha amempigia simu Haji Manara, kur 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 kur. Haji Manara anapokea, wakazungumza. Maimartha anamwambia bwana, nasikia umeoa mwanamke mdogo. Haji Manara akasema hapana, mimi nimeoa mwanamke mtu mzima ana miaka 70. Maimartha akasema acha mambo yako bwana Haji Manara, mbona tunaambiwa umeoa mwanamke mdogo mwenye umri mdogo zaidi hata mtoto wako wa kwanza. Haji Manara akasema hapana, mimi nimeoa mtu mzima ambaye hawezi hata kuzaa, hawezi kupush. Wewe umri wake umeenda, nguvu tena hana. Naona bwana. So baada ya Maimartha bwana kuwa amempigia Haji Manara na Haji Manara kukanusha kuwa yeye bwana hajaoa mtoto mdogo, hajaoa binti mdogo mzuri kama ambavyo taarifa za Maimartha zinasema kuwa ni binti mdogo mzuri anasoma chuo. Ana umri mdogo zaidi hata mtoto wa kwanza wa Haji Manara, na Haji Manara kukanusha kuwa yeye ameoa bibi wa miaka 70. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Huyu anasema ila Mai eti mlito. Huyu akaja akasema kakaako Haji leo mbona hajakutukana jamani, sijui kaamkia wapi. Huyu anasema sikasifiwa ndio maana. Si amesifiwa ndio maana. Huyu akaja akasema kawa diwani jamani. Huyu anasema diwani huyo, kwa hivyo ana stara siku hizi. Huyu anasema stara ni leo, kwamba stara ni leo, ni mwezi ulioisha alimpigia, majibu aliyojibiwa Maimartha, ningelikuwa ni mimi ningeshakata simu. So huyu hapa anasema Haji Manara bwana, hiyo stara ni leo tu ndo kamstiri. Lakini mwezi uliopita Maimartha alimpigia simu Haji Manara, majibu aliyopewa huyu hapa anasema angelikuwa ni yeye angekata simu. Kwa sababu kwamba Mai unapenda kujamlia mambo. Huyu anasema yani wewe acha tu. Kwa sababu kwamba ndo kwanza saa 2 asubuhi hii. Kwamba ndo kwanza asubuhi, ndo kwanza saa 2 asubuhi hii unajoborewa. Ila Maimartha unajoborewa manake nini? Huyu akaja akasema Haji Manara leo kakuheshimu sana. Haji Manara bwana leo hata mimi nimependa. Amejibu kiungwana kabisa. Amemjibu Maimartha kiungwana kabisa. Huyu akaja akasema Haji Manara leo kakuheshimu sana. Kwa sababu kwamba tena sana kamuheshimu mno. Kwa sababu kwamba Damai mimi nakupenda kweli. Kwa sababu kwamba ya ulimwengu mengi. Yakaja akasema Jesus Maimartha una heshima, una heshima lakini huyu akaja akasema ila Maimartha kwa sababu kwamba dada Mai leo kapata ushirikiano 10 ya 10. Huyu akaja akasema utadhani AI. Huyu akaja akasema itakuwa ni AI labda, maana si kawaida hata kidogo. Maimartha kupewa ushirikiano na Haji Manara. Huyu akaja akasema amekupa ushirikiano wa kutosha leo Haji. Kwamba leo Haji ni rafiki yako kabisa Maimartha. Huyu akaja akasema kuwa kumekucha, sasa muda wa kuyazua na kujiamulia maamuzi. Huyu anasema sasa picha ya Wajina imefata nini hapo mamaangu Haji, mamaangu Maimartha. Wanazungumza, huyu hapa anajiita Zainabu. Maimartha bwana hapa kwenye cover yake hapa amemweka Zailisa, Zailisa au Zainabu huyo. Na yule pia Rubaina binti Salum. Unaona bwana. So hawa nadhani amewaweka kwamba hawa bwana ndo wanawake waliotoka kwa Haji Manara. Huyu akaja akasema Haji leo bwana imekuwaje? Katoa ushirikiano, sijamzoea kabisa hivyo. Huyu anasema ni diwani huyo, mtumishi wa umma, kwa hivyo lazima ajiheshimu. Huyu akaja akasema ndio ndio, kwa sababu kwamba eti mdogo mdogo vipi? Huyu akaja akasema sikutegemea kabisa leo Haji kumpa ushirikiano huu Maimartha. Kwa sababu kwamba kumekucha kaka Haji. Huyu akasema kwamba leo Mai kapewa ushirikiano na Haji. Du, ya walimwengu mengi bwana, Dar es Salaam ndogo hii, mheshimiwa diwani. Ndio kitu ambacho alikisema Maimartha baada ya kuulizwa na Haji Manara kwamba hizo taarifa wewe nani kakupa? Maimartha akasema Dar es Salaam ndogo hii, Dar es Salaam, kwamba ya walimwengu mengi, da ndogo hii mheshimiwa diwani. Yakaja akasema hongera sana. Kwamba haya hongera nini? Ni kitu ambacho alikiuliza Haji Manara. Kwa sababu kwamba Damai bwana Kwa sababu kwamba mke mwenyewe jamani ndo mimi. Huyu akaja akasema bwana Damai, fanya urudie, si hatujapenda leo mlivyopeana ushirikiano, si tunapenda mkelane mtukanane kidogo mje uchangamke. Maimartha, hebu mpigie tena umwambie ex wake Rushaina akasema walikuwa wote juzi. Eti Maimartha, hebu mpigie tena umwambie ex wake Rushaina akasema walikuwa wote juzi, au hujaona Damai? Au hujaona Damai? Nataka Haji Manara bwana atukane kweli kweli. Haji Manara ukimkosea ni mtu fulani hivi ambaye ana kinywa kichafu kweli kweli, na kuvua nguo kweli kweli. Kwa sababu kwamba leo kaka Haji bwana akatoa ushirikiano. Huyu anasema hakuna ndoa hapo. Huyu angetafuta mshangazi tu. Huyu anasema kwamba kwa hiyo wewe Mai unamuita Haji kaka. Huyu akaja akasema ana shikamoo juu, sio kumuita tu. Kwa sababu kwamba hii ndio comment niliyokuwa naitafuta. Kwa sababu kwamba Haji nimesoma naye klasi moja kabisa. Mai hana miaka zaidi ya 50. Kwa sababu kwamba wewe Manara ni mkubwa sana, ana 50 plus huyo. Haji ni mkubwa sana, wewe unazua taharuki. Haji ni mkubwa nahisi hata mimi. Kwa sababu kwamba Haji ni mkubwa sana kwa Mai. Maimartha hamkuti Haji bwana. Kwa sababu kwamba lazima aende kwa heshima. Manara ni mtu wa aibu. Anaaibisha. Yakaja akasema ila Haji Manara bwana anajua kuwavuruga. Anakuweza haswa. Yeye anasema kwamba sasa picha za Elisa hapo imefuata nini Haji, imefuata nini Maimartha? Huyu anasema kwamba mheshimiwa kakaji, heshima yako. Huyu akasema kwamba Almai nakupenda sana, natamani ni comment kila neno uliloongea, lakini naona kila neno ni zuri, nabaki kucheka tu. Wewe kweli ni kiboko. Da, eti da ndogo hii. Huyu akaja akasema kwamba kuna hapo mwanzo kaka Haji shikamoo. Huyu akasema kwamba du, ila huu mbea bwana umevuka viwango. Kwa sababu kwamba kila siku kuoa tu, kuzaa. Kwa sababu kwamba alafu kumbe bwana kuna watu kwamba alafu kumbe kuna watu wa wanyama ila buga. Haya bwana.